Wa ajali tunasema tumepunguza kwa asilimia kubwa, kwa maana ya kwamba miaka ya nyuma ilikuwa kila wakati, yani haipiti wiki mtasikia ajali. Na baada ya kukaa chini na kuangalia nini shida, tukagundua wachimbaji wetu kuna baadhi ya taratibu ambazo hawazifuati au kukosa ule umakini wa kwenye maeneo yao. Kwa hiyo sasa tulichofanya kama ofisi ni kwamba tulijiandaa, tukaandaa hizo masomo ya jinsi kuwafundisha. Tuna mainjinia hapa ambao ni wabobezi kwenye upande wa uchimbaji na watu wengine, tuna watu wanaosimamia mambo ya mazingira na vitu hivyo. Kwa hiyo tukakusanya, tukatengeneza kama timu. Kwa hiyo tukawa tunapita kwenye yale maeneo na kuhakikisha kwamba wanafata ule utaratibu. Shimo linalotakiwa kuwekwa matimba waweke matimba ili izuie wale watu, kwa sababu wengine walikuwa nakufa kwa kuteleza. Anateleza anajikuta ameanguka, akianguka mpaka pale chini, manake huyo mtu hamna. Lakini vingine ni kwamba vifusi vinawadondokea. Hizo ni aina za ajali ambazo zinatokea sana kwenye migodi, au mgodi umekolapse na ukawaangukia watu walioko huko chini. Kwa hiyo sasa tukaanza kuweka nguvu kwenye hayo maeneo, kwa maana ya kwamba watu wote wenye migodi tunahakikisha kwamba umeimarisha zile kuta ili sasa kusiwe na urahisi wa udongo kurudi na kuwapiga watu wa huko ndani. Lakini vingine tunasema ni zile ni vifaa kinga, kwa maana ya kwamba hakikisha kwamba watu wako wana kofia ngumu ili chochote kikimdondokea at least ile impact isiwe kubwa sana. Lakini kingine ni kwamba wanaposhuka na kutoka kwenye mashimo yao tumewapa vifaa vya usalama na tunapita kuhakikisha, sio kwamba tumewapa, tumewaelekeza vifaa vya usalama, manake wanunue waviweke kwenye maeneo husika na wahakikishe kwamba kila anayeingia pale ana vile vifaa vya usalama anapoingia, ili hata changamoto yote inapotokea kile kitu kinamsaidia mchimbaji husika asipate madhara ambayo ni makubwa sana. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tulikifanya kwa nguvu kubwa na tunaendelea kukifanya kupunguza hizo ajali. Kwa hiyo sasa ukiangalia kwa maana ya takwimu ni kwamba ni zaidi ya nusu saizi ya hizo ajali tumezipunguza. Ukiangalia takwimu za mwaka jana, mwaka juzi na sasa mwaka ukalinganisha na mwaka huu, imepungua kwa asilimia kubwa na inaendelea kupungua.